Kwa kipindi cha miaka 3 kama nilivyoeleza kwenye wasilisho ni kwamba ukuaji wa mzigo ambao tunahudumia umeendelea kuwa wa kiwango kikubwa sana. Asilimia 18 umeona kwa mwaka, hiyo ni kwa mizigo kwa bandari zote, lakini kwa bandari ya Dar es Salaam ukuaji ni asilimia 15 kwa mwaka. Na ukuaji huu manake unahitaji pia ukuaji wa miundombinu, kwamba kama gati tulizonazo, tuna gati 12 tuko bandari ya Dar es Salaam, manake mzigo unapokuwa ukiongezeka kwa asilimia 18 kila mwaka, lazima pia uongeze gati, lazima uongeze vifaa vyako, lazima uongeze maeneo ya kutolea huduma, lazima uongeze wafanyakazi, lakini pia mambo ya ICT na kufundisha watu wako. Lengo ni kuhakikisha kwamba unatoa huduma kwa ufanisi. Unapotoa huduma za bandari kwa ufanisi, unasaidia ukuaji wa uchumi, kwa sababu unapokuwa na ufanisi katika kuhudumia mzigo, maana yake gharama za wanaotumia bandari zinapungua, unasababisha kuweza kufanyika kwa biashara, lakini pia kuweza kufanyika kwa shughuli nyingine za kiuchumi kama viwanda, kilimo, shughuli nyingine labda za uchimbaji madini ambao wanategemea sana bandari zetu katika masuala ya usafirishaji. Kwa hiyo niseme tu kwa miaka 3 kwamba mizigo imeendelea kukua, lakini vile vile bado tuna changamoto katika ukuaji wa miundombinu, jambo ambalo ndio tunalifanyia kazi sasa hivi na mambo ambayo nimeeleza hapa kwamba ni opportunities, kwamba tunatakiwa sasa tuongeze gati namba 12, 15. Tupo kwenye mazungumzo ya kuweza kuimarisha upande wa pili wa bandari ya Dar es Salaam na iweze kutumika kama bandari, lakini pia na kuongeza vifaa, hii pia kuleta watu wanaweza kuendesha bandari kwa umahiri, akikuletea mzigo lakini pia akifanya kazi kwa haraka, kama ambavyo mnafahamu tumekwisha saini mkataba na ambao tunategemea wataanza kufanya kazi hivi karibuni, lakini pia na maeneo mengine ambayo tunategemea pia mikataba na wawekezaji mbalimbali. Lengo ni kwamba sasa tuwe tunamiliki maeneo ya bandari, lakini wanaofanya kazi na kampuni binafsi.
Labda wafanyabiashara wa